Enjoying being separated from God.
Ukweli ni kwamba mnafurahia kutengwa na Mungu.
Young people, listen to me.
Vijana nisikilizeni.
How many people here are under the age of 30? Let me see your hands.
Wangapi kati yenu mna umri chini ya miaka 30 hapa? Nione mikono yenu.
Look at this.
Tizama.
This is a crowd filled with young people
Hili ni kusanyiko lililojawa na vijana na waongo wachache.
and a few liars. Young people.
Vijana,
You know, when you are young, you have the feeling that you will live forever.
unajua unapokuwa kijana una hisia ya kwamba utaishi milele.
And so you go to the parties, you go to the club, and you dance, and you smoke, and you drink, and you sleep with boys, and you sleep with girls, and you have fun.
Hivyo unaenda kwenye party, unaenda klabu na unacheza na unapiga pafu, unakunywa na unalala na wanaume na unalala na wanawake na unafurahia.
And somebody said to me once, Kolenda,
Na wakati fulani mtu akaniambia, Kolenda,
I'm having so much fun that I'm sure it cannot be wrong.
yani ninajirusha sana, yani kwamba na uhakika kama sikosei, kwa sababu ingekuwa ni mbaya sana nisingejisikia vizuri hivi ninavyofanya haya yote.
Because if it was so bad, it would not feel so good. Let me say it again.
Ngoja niseme tena,
They said if it was so bad,
wanasema kama ingekuwa ni mbaya sana ninavyofanya nisingejisikia vizuri.
it would not feel so good. But my friend, this is a lie.
Lakini rafiki yangu, huu ni uongo,
Because the Bible tells us that sin is pleasurable for a season.
kwa sababu Biblia inatuambia dhambi ni ya raha kwa kitambo kidogo tu.
Sin feels good
Dhambi unajisikia vizuri ukiifanya kwa muda mfupi,
for a short time, but you reap what you sow.
lakini unavuna ulichopanda.
God is not mocked.
Mungu hadhihakiwi.
The wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
And many of you are being pulled down by the law of sin right now.
Na wengi wenu mnavutwa chini na sheria ya dhambi,
And some of you are about to split hell wide open.
na wengine wenu mnakaribia kuipasua jehanamu.
And you're having a great time.
Na una wakati mzuri.
I read a story in the newspaper in the United States where I come from.
Nilisoma simulizi kwenye gazeti Marekani ambako ninatoka.
It's a true story.
Ni simulizi ya kweli.
It's about a young man who wanted to be a skydiver.
Ni juu ya simulizi la kijana ambaye alitaka kuwa mpiga mbizi wa angani.
How many of you know what a skydiver is?
Wangapi mnajua mpiga mbizi wa angani ni nani?
For those of you that don't know, let me explain.
Kwa nyinyi ambao hamjui, ngoja nikuelezee.
A skydiver is a person who wants to get into an airplane
Mpiga mbizi au mtu anayeruka na parachuti ni mtu ambaye anataka kupanda ndege
and wants to go high into the air.
na anataka aende juu mawinguni,
And when they reach their top altitude,
na wanapofika sehemu ya juu kabisa,
then the skydiver will jump out of the airplane.
kisha yule mpiga mbizi anayeruka na parachuti ataruka kutoka kwenye ndege
And he will fall, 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 fall.
na atashuka shuka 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 shuka, na kisha wasaa wa mwisho
And then at the last moment, he pulls a string attached to a thing on his back.
anavuta kamba ya kitu ambacho alikuwa amekivaa mgongoni,
A parachute opens,
parachuti linafunguka pa,
and the skydiver floats, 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 floats to the ground.
na yule mpiga mbizi anaanza kuelea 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 mpaka anatua salama.
Have you heard of this before?
Je, mmeshawahi kusikia juu ya hii kabla?
Now you know what I'm talking about.
Sasa mnajua ninachozungumzia.
Is there anyone here who has ever been skydiving? Anyone?
Je, kuna yeyote ambaye ameshawahi kuruka na parachuti hapa? Kuna yeyote?
No one. Let me ask you this question.
Hakuna. Ngoja nikuulize swali hili.
How many of you want to go skydiving?
Wangapi kati yenu mngependa kuruka na parachuti?
Oh, there are a few very brave people here.
Kuna wachache ambao ni majasiri.
I can tell you this is not for me.
Mimi naweza nikakwambia kabisa hii sio fungu langu.
I think skydivers are crazy.
Ni mimi nafikiria hawa watu wamechanganyikiwa.
My wife wants to go skydiving.
Mke wangu anataka aende wakati fulani.
I say, you can go without me.
Nikamwambia unaweza ukaenda peke yako bila mimi.
I'm not interested.
Mimi sina hamu ya hiyo jambo.
I have a friend who goes skydiving.
Ninaye rafiki yangu ambaye ni mpiga mbizi wa angani.
And I said, why do you do this?
Nikamwambia kwa nini unafanya hivi?
And do you know what he said to me?
Na unajua aliniambia nini?
Do you know what he said?
Unajua aliniambia nini?
He said, it is so much fun.
Akasema ni raha sana.
Because when you are falling through the air and you are seconds from death, you feel so alive.
Kwa sababu unapoanguka kutoka kwenye angani na uko sekunde chache unaona mauti hii hapa, unajisikia uko hai mbaya, moyo unadunda, damu inatembea kwa kasi,
The heart is pounding. The blood is rushing. Adrenaline is in the bloodstream.
sukari inapanda zaidi, inajisikia vya ajabu kweli.
It feels amazing. I don't understand it.
Mimi wala simuelewi.
But this young man wanted to be a skydiver.
Lakini huyu kijana alitaka kuwa mpiga mbizi wa angani, lakini kabla ya kuruka alilazimika kuhudhuria darasa na kufanya mtihani.
But before he could jump, he had to go to a class. He had to take an exam. He had to get a certificate.
Alipaswa kupata cheti, na hivyo akafanya hivi.
And so he did this. He graduated from his skydiving school.
Akafuzu kutoka katika shule yake ya kupiga mbizi angani.
He made an appointment for his day to go skydiving.
Akapanga siku ya kwenda kuruka,
And when the day came, he went to the airport.
na siku ilipowadia akaenda airport, akaingia ndani ya ndege, ndege ikaruka.
He got into an airplane. It took off. And when it reached the altitude, now the pilot came over the speaker.
Na ilipofika juu, sasa pilot akaja kwenye speaker.
Jumpers,
Shh, warukaji, kaeni tayari, ninakaribia kufungua mlango na kisha utaruka.
get ready. I'm about to open the door. And then you will jump. The door opened.
Mlango ukafunguka
And the skydivers began jumping out one after another.
na wale wapiga mbizi wakaanza kuruka mmoja baada ya mwingine.
And now it was time for this young man.
Na sasa ilikuwa ni zamu ya huyu kijana.
Oh, he was so excited.
Oh, alikuwa anasisimka kweli.
He tightened the strap of the helmet under his chin.
Akakaza kamba ya element aliyokuwa ameivaa kwenye kidevu.
He got his camera ready.
Akaandaa kamera yake.
He was ready to take pictures.
Alikuwa yuko tayari kupiga picha.
He ran to the door.
Akakimbia kwenye mlango, akaruka.
He jumped. He was falling through the air.
Alikuwa anashuka mawinguni.
He was taking pictures.
Alikuwa anapiga picha.
Adrenaline was pumping through his veins.
Damu ikawa inatembea kwa kasi kwenye mishipa yake.
His heart was pounding.
Moyo ukawa unadunda namna hiyo.
It was the most fun he had ever had.
Ilikuwa ni furaha ambayo hajawahi kupata.
And now it was time to open the parachute.
Na sasa ilikuwa ni zamu ya kufungua parachuti.
It was time to float down to the ground.
Ilikuwa ni wakati wa kufungua parachuti uelee salama chini.
He reached for the string attached to his back,
Akapita, akapeleka mkono kukamata ile kamba iliyofungwa mgongoni mwake, na akavumbua kitu kibaya kuliko vyote.
and he made a terrible discovery. He had forgotten to put on his parachute.
Alisahau kuvaa parachuti lake.
He had forgotten to put on his parachute.
Alisahau kuvaa parachuti lake.
Now, my brothers and sisters, listen to me.
Kaka zangu na dada zangu, nisikilizeni.
If you jump out of an airplane without a parachute,
Kama ukiruka kutoka kwenye ndege bila parachuti,
the helmet on your head will not protect you.
ile element kichwani kwako haitokulinda.
In fact, if you jump out of a parachute without, if you jump out of an airplane without a parachute,
Ukweli ni kwamba ukiruka kutoka kwenye ndege bila parachuti,
your helmet will become nothing but a soup bowl.
element yako haitakuwa kitu chochote bali itakuwa bakuli ya supu.
This is why it says in the book of Romans,
Ndiyo maana inasema katika kitabu cha Warumi,
put ye on the Lord Jesus Christ.
mvaeni Bwana Yesu Kristo.
Put ye on the Lord Jesus Christ.
Mvaeni Bwana Yesu Kristo.
Because there is nothing else that can save you.
Kwa sababu hakuna kitu kingine chochote kinachoweza kukuokoa.
And you might be in the clutches of sin right now.
Unaweza ukawa kwenye magongo ya dhambi sasa hivi,
And death might be about to pull you under.
na mauti inaweza ikawa inakaribia kukuvuta chini,
And you might even be having fun in the process.
na wewe unaweza ukawa katika mchakato huo unafurahia.
But my brothers and sisters, there is only one way to be saved tonight.
Lakini kaka zangu na dada zangu, kuna njia moja tu ya kuokoka jioni ya leo, ni Yesu Kristo.
It is Jesus Christ. And I want to talk to you about it now.
Na nataka kuongea na wewe juu yake sasa.
And in fact, this is the reason that I came here to Dar es Salaam.
Na ukweli hii ndio sababu kwa nini nimekuja Dar es Salaam.
If the only two laws were the law of sin and the law of death,
Kama sheria zingekuwa ni mbili tu, sheria ya mauti na dhambi,
I would not be here preaching to you tonight.
nisingekuweko hapa nikikuhubiria jioni ya leo.
I'm here because of the third law.
Niko hapa kwa sababu ya sheria ya tatu.
It is a wonderful law.
Ni sheria ya ajabu, ni sheria ya nguvu,
It is a powerful law. It is the law of salvation.
ni sheria ya uokovu.
Hallelujah.
Haleluya!
Now I'm using my Bible one more time.
Sasa natumia Biblia yangu mara moja zaidi.
If you can see the Bible, wave to me.
Kama unaweza kuona Biblia nipungie.
Those of you in the back, can you see the Bible?
Nyinyi mlioko nyuma mnaweza kuona Biblia.
All over this field, can you see? Can you see?
Kila mahali kwenye uwanja unaweza kuona, unaweza kuona.
Can you see? Okay, now I'm going to ask you a question.
Sasa nitaenda kukuuliza swali.
I want you to give me the answer.
Nataka unipe jawabu.
Why is my Bible not falling on the ground right now?
Kwa nini Biblia yangu haianguki chini sasa hivi?
What do they say?
You're holding it.
You are right.
Uko sahihi.
There is a hand holding it up.
Kuna mkono unaishikilia juu.
And this is how the law of salvation works.
Na hivi ndivyo ambavyo sheria ya uokovu inafanya kazi.
The law of salvation is the nail-pierced hand of Jesus.
Sheria ya uokovu ni mikono iliyogongwa misumari ya Yesu.
The law of salvation is the hand of Jesus.
Sheria ya uokovu ni mikono ya Yesu.
The hand of Jesus.
Mkono wa Yesu.
The hand of Jesus.
Mkono wa Yesu.
And tonight, you might be in the clutches of sin.
Na jioni ya leo unaweza ukawa kwenye magongo ya dhambi.
You might be in the clutches of You might be about to split hell wide open.
Unaweza ukawa kwenye magongo ya mauti. Unaweza ukaona karibia kufungua kuzimu.
But let me tell you what's going to happen tonight.
Lakini ngoja nikwambie kitakachotokea jioni ya leo.
You are going to call upon the name of Jesus, the only name given whereby men might be saved.
Utaenda kuliitia jina la Yesu, jina pekee ambalo mwanadamu amepewa ambalo kwalo anaweza kuokoka.
You are going to call upon the name of Jesus, the way, the truth, and the life.
Utaenda kuliitia jina la Yesu, njia, kweli na uzima.
And when you call upon his name, his hand will sweep under you.
Na unapoliitia jina lake, mkono wake utashuka chini yako, atakukamata, atakuinua juu kutoka kwenye dhambi, atakuinua kutoka kwenye mauti, atakuinua kutoka kwenye uteja, atakuinua kutoka kwenye giza, atakuinua kutoka kwenye picha za ngono, atakuinua kutoka kwenye uzinzi, atakuinua kutoka kwenye ukahaba,
He will catch you. He will lift you up out of sin. He will lift you up out of death. He will lift you out of addiction. He will lift you out of darkness. He will lift you out of pornography. He will lift you out of adultery. He will lift you out of prostitution. He will lift you out of gang activity. He will lift you up higher and higher and higher, all the way to heaven.
atakutoa kwenye magenge, atakuinua juu na juu na juu juu mpaka mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya!
The law of salvation is more powerful than the law of sin.
Sheria ya uokovu ina nguvu kuliko sheria ya dhambi.
Say amen.
Sema amen.
The law of salvation, it is more powerful than the law of death.
Sheria ya uokovu ina nguvu zaidi nguvu sheria ya mauti.
Do you know why Jesus is more powerful than death?
Je, unajua kwa nini Yesu ana nguvu kuliko mauti?
Because Jesus already defeated death.
Kwa sababu Yesu tayari alishaishinda mauti alipofufuka kutoka kaburini, alipofufuka kutoka kwa wafu.
When he rose from the grave, when he rose from the dead, he is victorious.
Ana ushindi, ni Bwana juu ya vyote.
He is Lord over all. Say amen.